Sheria ya vyama vya siasa, sisi kama wananchi na hasa wale ambao hawako active kwenye vyama vya siasa, lazima muwe makini sana, kwa sababu ukiona dawa ya kuponya matatizo yetu sisi kwenye vyama vya siasa imewekwa mezani, alafu sisi tunakuwa mstari wa mbele kuchelewesha unywaji wa dawa, lazima ninyi mnaotaka kutuponya sie mjiulize maswali ya msingi. CCM ni sehemu ya vyama vya siasa hapa Tanzania, na huu mswada tunaweza tukazungumza maneno mazuri sana kuonesha kana kwamba kuna wahanga upande mmoja wanaitwa upinzani, alafu kuna mnufaika upande wa pili anaitwa Chama cha Mapinduzi. Tunaweza tukatumia mbinu hapa kuchezesha mjadala kuondoka kwenye hoja ya msingi kwamba ni nini malengo na madhumuni ya mswada huu ambao tunataka uwe sheria. Sasa mimi nitasema mambo yafuatayo. Moja, mswada huu uko kwenye hatua ya mwanzo, tunaweka maoni na bado tutakwenda kwenye bunge tutaweka maoni yetu kule, na mimi niendelee kutoa rai tufanye hivyo kama ambavyo leo TLS wamefanya na wengine wanafanya kule Dodoma. Tuendelee kufanya hivyo kwa sababu ni sehemu ya haki zetu kama raia kushiriki kikamilifu kwenye mchakato wa kutengeneza sheria. Kwa tufanye hivyo, tusianze kutishwa katikati ya mchakato, tusianze kujenga taswira ya kutukataza kuvuka mto kabla hatujafika darajani. Saa hizi tunazungumza, ndio maana tumepewa nyaraka, kila mtu anayo. Tuachwe tuzungumze, tusitishwe kwa kuanza kuweka kauli timilifu, ultimatums. Ondoa kabisa hii, isisogee karibu na ukumbi wa bunge, ikifika huko itakuwa balaa. Wewe balaa umeshafika. Wazungu wanasema tuache mambo haya, we will cross the bridge when we reach there, pale kwenye mto. Sasa tusianze kuwatisha watu kwa sababu tu tunajua ni hakika mswada huu shibiri mwitu kwa baadhi yetu, ni kweli, na tuambiane ukweli, sio tu shibiri mwitu kwa vyama vya upinzani, hata Chama cha Mapinduzi kisipofuata utaratibu tutaguswa na mambo haya. Labda tuseme sisi ambao tuko kwenye uongozi wa vyama hivi kwenye ngazi za taifa tunaelewa namna gani tunahusiana na msajili wa vyama vya siasa, tunaelewa requirements ambazo sisi tunatakiwa tuzimeet kwa msajili wa vyama vya siasa. Isizungumzwe hapa kana kwamba tunaishi kiholela, haijawahi kuwa namna hiyo. Sasa baada ya kuweka maneno ya utangulizi, moja, tunataka sheria ambayo itaimarisha taasisi hizi za umma, vyama vya siasa viache kuwa ama vikundi vya watu visivyokuwa na utaratibu rasmi ambao unawanyima haki wananchi ambao kimsingi ndio mamlaka nzima ambayo inapaswa kuturatibu. Mswada unakuja kutuwekea utaratibu, kuweka nidhamu kwenye vyama hivi. Tunapozungumza leo hapa kuhusu masuala haya ya fedha, tusikimbie fedha. Fedha hizi ziliua Yesu pia. Hata leo lazima tuhakikishe ya kwamba fedha kwenye vyama vya siasa kuna utaratibu mzuri. Huwezi kusema tu ndugu yangu hapa anasema CAG ni CAG, ana kazi tu hiyo. Hatuwezi kuendelea kuchukulia poa masuala ya fedha za umma katika vyama, au tukaanza kutumia fedha katika namna ambayo hakuna mtu anajua tu, kwa sababu sisi ni vyama vya siasa, basi tuna haki ya kufanya chochote tunachokitaka. Haiwezekani. Tuweke utaratibu mzuri ambapo wote Watanzania wanaweza wakajithibitishia ya kwamba fedha iliyoingia CCM hiyo hapo na imetumika hivyo, na kama haikutumika hivyo, iweko mamlaka yenye meno kabisa kusema kwa sababu hakuitumia hivyo, hilo si sawa. Sasa namna gani itakuwa si sawa? Tuko hapa kwenye huo mchakato wa kuweka mambo hayo sawa sawa. Lakini kingine, nataka sheria ambayo hapo baadaye itatusaidia kuhakikisha ya kwamba kuregulate vyama hivi vya siasa ni jambo la kiusalama pia, na mtu mwingine anaweza akachukulia poa mambo haya, lakini tunataka kuona ya kwamba demokrasia ndani ya vyama inaheshimika. Unajua, unapoanza kusema usiingie nyumbani kwangu kujua ninaishi vipi na mke wangu, alafu tunasikia makelele kila siku, mkeo analia, na si makelele ya amani, ni makelele mengine. Tutaingia huko ndani kwako tujue. Lakini unapotengeneza mazingira hapa kusema ya kwamba utuachie tutayamaliza wenyewe, na mkeo analia kelele za uchungu, Hilo halikubaliki. Tunataka demokrasia ya ndani ya vyama imulikwe kwa jicho kali kabisa. Unakuja hapo unasema msajili asitazame intraparty elections na demokrasia. Sisi tunajua kuna vyama ambavyo hamfanyi uchaguzi, mnaishi miaka yote. Tunawatizama tu kwa sababu msajili hakuwa na mamlaka ya kuwazuia. Leo hii anajaribu kuingia kule akaangalia, mmechaguana kwenye kata, kulikuwa kuna uchaguzi. Leo hii anataka kuingia kwenye wilaya hapa, mlichaguana kweli, mlipiga kura kwenye wilaya, anaingia kwenye mkoa, mlifanya kweli jambo hili? Mnasema haya mambo ya kifamilia bwana, wewe tuache, tutaonana huko barabarani, haya utuachie wenyewe. Hawa ndio wanawake wanakuja kunyanyaswa kwa sababu msajili amenyimwa haki hizo kuingia huko ndani na kuangalia. Viko vyama, mimi leo sitavitaja hapa, viko vyama ubunge wa viti maalum, kama si mkewe na mtu fulani huwezi kupata. Ni kweli hiyo, na watu wanaona hivyo. Alafu mnacheka cheka hapa, mnakuja kusema oh, unajua sijui haya mambo yetu binafsi, viti maalum tunamwasie ni utaratibu wa katiba. Katiba yenu inavunja katiba mama, kwamba kila mtu ana haki ya kushiriki na si binadamu wote ni sawa. Ukimzuia msajili tu kwa sababu humpendi, amechaguliwa na rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Sikiliza, hata jaji mkuu amechaguliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini hawa wamepeleka kesi kule, inasikilizwa. Na juzi mahakama ilipotoa uamuzi fulani ulioonekania lo, hili jambo jema, mimi sikusema kweli huyo au majaji waliochaguliwa na Magufuli wametoa nafasi jambo hili lijadiliwe. Haiwezekani kila pahala ikitokea uamuzi tusioupenda tunasema kachaguliwa huyu na rais ambaye anatoka na CCM. Likitokea jambo ambalo limekuwa in favor of the same people, watakaa kimya, wala hatasema hawa wana uhusiano na CCM. Jamani, tusianze kutengeneza utaratibu usiokuwa wa maana kabisa, kwa tunataka accountability kwenye vyama vyetu. Nimalizie.
Una dakika moja.
Mimi naona tunatengeneza Kiingereza kitu kinaitwa self-inflicted fear. Tunatengeneza hofu ya kujitengenezea hapa, na tunalenga kupeleka hofu hii kwa watu wengi, na nitatoa mfano katika maeneo manne. La kwanza, tumezungumzia kinga. Kinga ilikuwa kwenye sheria iliyopita. Huyu msajili alikuwa na kinga hiyo. Mambo yaliyobadilika hapa, wamebadilisha title za watu kutoka wasajili wasaidizi kwenda wakurugenzi, wakabadilisha neno moja wakaacha neno lingine. Sasa tutabishana hapa kama waandishi wa sheria. Kuna bad drafting, alafu kuna drafting nzuri. Ukifanya jambo sio katika dhamira njema, umekosea. Hakuna mtu yuko juu ya sheria. Kwa hicho kifungu ukisema amewekwa kinga na kuwa sasa kama vile kama si msukule, si malaika, si nini, hapa tunataka kutengeneza tu hofu ambayo ipo. Hicho kitu kiko vile vile, tunajitengeneza sisi wenyewe. Kingine, unapozungumza elimu ya uraia hapa, hata mimi ningewaambia hivi, tusitishe tukuonyesha mswada huu ni mbaya kwa kila kitu, lakini hapa mimi nitegemea tungepata muda wa kuulizana pia, kwani hii elimu ya uraia tunapaswa kuiacha kwa msajili? Kwani elimu ya uraia maana yake nini? Mimi nadhani tungeambiana hapa, na hapa tumekaa na watu wenye weledi mkubwa, tumeshiriki mambo haya ya sheria na vitu kama hivyo. Elimu ya uraia inahusu nini? Inahusu nini elimu ya uraia? Badala ya kusema tunakulalamika kwamba amezuiwa mtu, hajazuiwa mtu. Huyu bwana kaambiwa aregulate namna jambo hili linafanyika. Hata wakati wote wa chaguzi kuu huwa tunakwenda tunafanya kwa utaratibu huo, na sheria inataka tufanye hivyo. Sasa leo ukija kusema tunataka uholela, hilo halikubaliki. La pili, miungano ya vyama. Mimi ningeomba tungeenda tuzungumze hapa. Tusifurahie miungano ya vyama tu ya wale wanaitwa ambao sio Chama cha Mapinduzi. Kwa sheria ilivyoandikwa, maana yake hata Chama cha Mapinduzi siku moja ataungana na mtu mwingine. Sasa mimi nasema hivi, mimi ningekuwa mwanzoni ningesema hichi kifungu kiondolewe, lakini sikuona mtu anazungumza jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu chama cha siasa msingi wake political ideology ni karibia na imani. Unapoungana na mtu lazima muendane imani moja, lakini mkianza kuungana tu ili kusema tupeleke chama hiki kisishike nafasi kipindi hiki, tunaanza ku commercialize politics, kwamba leta tu mtu na mtu, mtu na mtu hapa wanaungana ili tumshinde yule, lakini tunasahau ya kwamba there is an ideological question that nobody is asking here, kwamba hawa wanaungana. Huwezi kuwa Mkristo na Muislamu mkaungana kienyeji alafu ukategemea watoto wako watakuwa na dini ya kwao mpya inatokea. Hapana, lazima wachague. Sasa hapa masuala haya ya msingi nilitegemea tungeyazungumza na kuya iron out, tunayaacha tu kwa sababu basi wakiungana wale watapata nguvu, Ya kushinda CCM. Na mimi nawahakikishia kiholela hivi hatutafika.
Asante, asante, asante.
Basi la mwisho moja. La mwisho moja. La mwisho moja nasema mipaka hapa, mipaka ya vyama vya siasa na jambo la wanaharakati.
Sekunde 30.
Mimi nitawaambia, nataka wale wanafanya drafting watusaidie tafsiri nzuri zaidi na sisi tuweke maoni. Wanaharakati usitafsiriwe tofauti sana. Mimi ningesema hivi, na mimi nimekuwa kwenye civil society. Civil society ina definition yake, na watu waliokuwa registered kama civil society wanakatazwa kufanya partisan politics. Imeelezwa bayana. Chama cha siasa kina majukumu yake. Haitapendeza leo chama cha siasa kifanye kazi ya NGO, kama ambavyo tumesema NGO isifanye kazi ya chama cha siasa. Sasa huwezi ukaja hapa tukasema, na mimi ningewaambia nendeni mkarekebishe tafsiri mlioiweka hapa ya activist ni nani, kwa sababu mimi nikisoma hapa nitasema no, this is not what we intend to kuzuia. Ningesema weka kitu ambacho kinaonyesha chama cha siasa hakitakiwi kufanya kazi ambayo traditionally ni ya watu wa asasi za kiraia. Nakushukuru sana, asante.
Asante sana. Mzungumzaji wetu wa mwisho sasa ni mwenyekiti wa Baraza la Wenye Vyama vya Siasa. Tunaye.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.